بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. يقول الإمام العالم أبو بكر عبد الله بن الزبير ابن عيسى الأسدي الحميدي رحمه الله تعالى في رسالته أصول السنة قال: والترحم على أصحاب محمد صلى الله عليه وآله وسلم كلهم، فإن الله عز وجل قال: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، فلم نؤمن إلا بالاستغفار لهم، فمن سبهم أو تنقصهم أو أحدا منهم فليس على السنة، وليس له من الفيء حق. أخبرنا بذلك غير واحد عن مالك بن أنس أنه قال: قسم الله الفيء فقال: للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم، ثم قال: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا، فمن لم يقل هذا لهم فليس ممن جعل له الفيء، إلى آخر كلامه رحمه الله تعالى. Tukiendelea na risala yetu hii katika itikadi, risala usulu sunna lilimam al-Humaidi rahimahullahu ta'ala. Leo katika kipengele hiki anazungumzia masala ya at-taraddi ani sahaba, kuwatakia radhi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akasema rahimahullahu ta'ala: watarahumu ala ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kullihim. Miongoni mwa i'tiqadi walizokuwa nazo ahlus sunnati wal jamaa, bali jambo hili linazingatiwa ni msingi wa itikadi, ni katika yale mambo makubwa katika itikadi ya ahlus sunna wal jamaa ni jambo hili, at-tarahumu ala ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kuwaombea rahma. Wengine husema ni kuomba rahma juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kullihim, wote. Watarahumu, na kuomba rahma, ala ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, juu ya masahaba wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam kullihim, wote, duna istithna, pasi na kubagua. Ikawa wamewachagua hawa, utawaombea rahma na utawaombea maghfira na utawatakia radhi, na wengine ukawatweza na kuwatusi. La, bali sisi ahlus sunna wal jamaa tunaomba rahma kwa masahaba wote wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa al-ashabu ni jamu as-sahaba, na as-sahaba kama wanavyoelezwa na ahlul hadith wakitoa taarifu kwamba nani as-sahabi, wanasema as-sahabiyu man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-islam. Al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala yeye akaongeza walau takhallalat fi dhalika riddatun ala al-asah. Sahaba ni yule ambaye alikutana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hali ya kuwa ni mwenye kumwamini yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa mata ala alislami, na akafa juu ya Uislamu. Huyu ndio sahaba, ni yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanasema ulama, walau marra, angalau mara moja tu akakutana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwamini na akafa juu ya imani, huyu atakuwa ni sahaba. Hizi ni quyud. Na lafdhi hii kusema sahaba man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lafdhi hili ni aamu wa ashmalu, linaenea zaidi na ni pana zaidi kuliko kusema man raa an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yule aliyemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi, hali ya kuwa ni mwenye kumwamini yeye, wa mata ala al-iman, na akafa juu ya imani. Ukisema aliyemuona ni kana kwamba tamko hili litawatoa baadhi ya masahaba kama wale wakina Abdullah ibn Ummi Maktum ambao walikuwa ni vipofu, hawajamuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa sababu ya upofu. Lakini ukisema yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kwa lafzi nyingine man ijtamaa bin nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tamko hili litawakusanya wale waliomuona na wale ambao walikuwa naye, hata kama walikuwa na kizuizi cha kumuona kama vile upofu. Na sharti ukutane na Mtume sallallahu alaihi wasallam na umuamini na ufe juu ya imani, hilo ndio sharti la kuwa as-sahabi. Naam, kuna waliomuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakaishi naye, lakini hawakumuamini katika uhai wake, wakaja kuruzukiwa Uislamu baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini wanamjua, bali waliona baadhi ya matendo yake, wakasikia baadhi ya maneno yake, na wako katika hao wenye riwaya watu waliomuona na wakamsikia Mtume sallam katika uhai wake, lakini wao wakiwa ni makafiri, hawakusilimu ila baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wanaitwa, wengi katika wanawachuoni wanasema hawa ni kibaru at-tabi'in, ni sadatu tabi'in, lakini sio masahaba, kwa sababu walimuona Mtume alayhi salam wakati ambao wao sio waumini, hata kama walikuwa kusilimu baada yake. Hawa nao wana maelezo marefu kwa wanawachuoni wa hadithi, yani nimepita tu hapo. Je, riwaya zao ni muttasila au ni munqati'a? Wanaposimulia walichokiona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zama za ukafiri wao, lakini sasa ni Waislamu, yale masimulizi yao yanakubalika kwamba ni riwaya zimeunganika au zinaonekana ni riwaya munqati'a dhaifa? Kuna bahthi ndefu hapo kwa wanawachuoni wa hadithi. Alhasil, sahaba ni hiyo niliyomsema aliyomkutana Mtume alayhi salam aliyekuwa ni mwenye kumwamini yeye na akafa juu ya imani, huyu ndio sahabi. Wayadkhulu fihim man ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa saghir, pia wanaingia wale ambao walimuona Mtume alayhi salam hata kama ni watoto wadogo, wakawa ni watoto wachanga, hawana tamyizi wala duna albulugh, hata vile ambavyo vililambishwa tende vikasuguliwa magego kwa tende na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika vitoto vidogo, wale pia masahaba, sigharu sahaba. Naam. Tayib. Kwa hivyo hawa masahaba wa Mtume sallam, kwa ufupi tu, sisi ahlu sunna tuna msingi wa kuwaombea rahma wote bila kuwabagua. Asema fa inna Allah azza wa jalla qal, kwani hakika Allah azza wa jalla amesema, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao wamekuja baada yao, bimaana baada ya hao waliotajwa hapo nyuma, min almuhajirin wal ansar, katika masahaba wa kimuhajirin na masahaba wa Kiansar, kama aya zilivyoeleza hapo nyuma, lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwanahu wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Hawa ni masahaba waliotoka Makka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakahamia Madina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema zile mali za alfai basi zinawastahiki hawa, ni kwa ajili ya mafakiri wa kimuhajirin ambao wametolewa katika nyumba zao na miji yao wakitafuta fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zake, na wakimnusuru Allah na mtume wake, na hao ndio wa kweli. Wametajwa hapa almuhajirun kwamba zile mali za alfai, tutakuja kuona nini maana ya fai, kwamba wapewe hao, zinawastahiki pia. Kadhalika ansar, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, tuendelee, wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Hizi ni ayat zinawazungumzia al-ansar na wale walioichagua nyumba na imani, kwa maana nyumba ya Madina. Ni hawa wanazungumziwa ansar. Wana katika sifa zao ansari wanawapenda wale ambao wanahamia kwao, yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wageni wao ndugu zao almuhajirun, na wala hawapati katika nyoyo zao choyo kwa kile ambacho wamepewa. Hawana uchoyo na gubu, ni watu safi, bali wanawatanguliza wenzao. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, ay walau kanat bihim haja, na wanawatanguliza wengine kuliko nafsi zao, hata kama wao wana shida na hicho kitu. Kwa hakika aliyekingwa na uchoyo na ubakhili wa nafsi yake, basi huyo ni katika wale ambao wamefaulu. Hizi aya zinawazungumza almuhajirun wal ansar. Sasa baada ya hapo ndio ikaja walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao wamekuja baada yao, baada ya hao nani? Almuhajirin wal ansar, waliokuja baada ya hapo wakaingia sasa attabi'un, atba'u tabi'in, usuri zikaja mpaka sisi huku tumekuja baada ya hawa. Walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao wamekuja baada yao hawa muhajirin na ansar. Wanasemaje hawa waliokuja baada yao? Yaquluna rabbana ighfir lana, wanasema e Mola wetu mlezi, twakuomba tusamehe sisi, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na uwasamehe ndugu zetu ambao wametutangulia sisi katika iman, wale wabora wetu ambao waliamini kabla yetu, basi tuchanganye nao katika maghfira yako ya Allah. Watu wema hawa wanaokuja baada ya salaf wakiwaombea ndugu zao maghfira. Sheikh anasema falam nu'mar, hatukuamrishwa sisi, falam nu'mar, hatukuamrishwa sisi illa bilistighfari lahum, isipokuwa ni kwa kuwatakia msamaha wao, ndio iliyokuja. Yaquluna rabbana ighfir lana waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Falam nu'mar, na hatukuamrishwa sisi illa bilistighfari lahum, isipokuwa ni kwa kuwaombea msamaha wao, ndicho tulichoamrishwa. Sheikh anasema faman sabbahum, na yeyote atakayewatukana wao, au tanaqasahum, au akawadogosha wao wote, au wahidan minhum, au mmoja miongoni mwao. Hata kama ukamchagua mmoja tu Kwamba hawa wengine nawapenda na waheshimu na waombea dua, lakini huyu tu pia haliruhusiwi. Faman sabbahum, na yeyote atakayewatukana wao, au tanaqasahum, au akawadogosha wao kwa kuwatweza na kuwadharau, kwa maana kwa ujumla wao, au ahadan minhum, baadhi ya chapa zina au wahidan minhum, na sawa sawa ni au ahadan minhum, au ahadan minhum, au mmoja miongoni mwao, na kama si wote, falaisa ala sunna, basi hayupo huyo katika misingi ya sunna. Falaisa ala sunna, hayupo huyo juu ya sunna. Kisha anasema rahimahullahu ta'ala, walaysa lahu fil fai'i haqqun, na hana yeye katika mali ya fai'i haki yoyote. Walaysa lahu, na hana yeye huyo mwenye kuwatusi na kuwadogosha masahaba, hata kama ni mmoja tu miongoni mwa hao masahaba, Hana yeye fil fai'i, katika mali ya fai'i haqqun chochote. Wal fai'u inafahamika, huwa almalu alladhi yu'khadhu min al-kuffari biduni qital, ni ile mali ambayo huchukuliwa hutekwa kutoka kwa makafiri pasi na vita, kama vile amwalu Bani Nadhir, tutakuja kusoma katika sira, kama vile zilivyotekwa mali za nani? Banu Nadhir, na wengine waliofuatia baada ya hapo, min ahli alqura, katika watu wa miji, katika makafiri. Mara nyingine makafiri walikuwa wanapata uoga, wamejipanga kuingia katika mapambano na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini baada ya kuzisikia habari za Mtume na jeshi lake, wanaingia kihoro, wanakimbia, wakaziacha mali zao pasi na vita. Waislamu wakifika pale unakuta mali zimeachwa na makafiri wametimka. Zile mali zinaitwa nini? Alfai'u. Kinyume chake ni alghanima. Alghanima ni zile mali ambazo tukhadhu min alkuffar natijat alharb, ni zile mali ambazo zinachukuliwa kwa makafiri kufuatia vita. Hizo ni ghanima. Alghanima ni mali ambazo tunazipata baada ya vita. Ghanima zina utaratibu wake wa kugawa, zimeelekezwa, zinagawanywa khamsatu akhmas, yale mafungu matano, na lile fungu moja litakwenda kwa Mtume sallam na wale waliotajwa. Mafungu manne ni ya mujahidin, lakini alfai Mtume sallam ana huria wa kuigawa atakavyo. Naam, tutakuja kuyasoma hayo. Hapa ninakusudia tufahamu kwamba alfai'u ni mali gani? Ni ile ambayo inapatikana kutoka kwa makafiri bila ya vita. Naam. Sasa huyu mwenye kuwatukana na kuwakejeli na kuwadogosha masahaba wa Mtume sallam au mmoja tu katika masahaba, kwanza hayupo juu ya sunna, hilo ni la kwanza. Lakini pili, hana yeye katika mali ya fai haki yoyote, hataki kupata. Sheikh anasema akhbarana bidhalika ghairu wahidin, ametusimulia kwa hilo asiyekuwa mmoja, kwa maana jamaatun kathirun, waliotusimulia ni kundi kubwa. Akhbarana bidhalika, ametusimulia sisi kwa hilo, ghairu wahidin, asiyekuwa mmoja, yani min almashaikh waruwati, katika mashaikh na maruwati. Ametusimulia kutoka wapi? An Malik ibn Anas, kutoka kwa Malik ibn Anas, imamu Dar al-Hijra rahimahullahu ta'ala, annahu qal, kwamba amesema al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala maneno haya mazito kwa kusema qassama Allahu al-fai'a, ameigawa Allah al-fai. Tayib, nini maana ya al-fai? Bila vita. Naam. Qassama Allahu al-fai'a, amegawa Allah mali ya fai. Faqala, akasema lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim, Al-ayat, mali hiyo ni kwa ajili ya mafukara wa kimuhajirin ambao wametolewa katika nyumba zao, wamefukuzwa Makka. Thumma qal, kisha akasema, maana alivyowataja muhajirin akataja na ansar, kisha akasema katika wenye kustahiki mali hii, walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao wamekuja baada yao, baada ya hawa muhajirin na ansar, yaquluna rabbana ighfir lana, wanasema hao, ewe Mola wetu mlezi tusamehe sisi, wali ikhwanina, pamoja na ndugu zetu wale ambao wametutangulia katika imani. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, faman lam yaqul hadha lahum, na yeyote ambaye hajalisema hili kwa wao, yani kuwaombea maghfira ndugu zake waliotangulia. Faman lam yaqul hadha lahum, na yeyote ambaye hakulisema hili kwa wao masahaba, hakuzungumza maneno haya, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, hakuyasema haya. Yaqul rahimahullahu ta'ala, falaysa mimman ju'ila lahu al-fai, basi hawi miongoni mwa yule ambaye imejaliwa kwake yeye mali ya fai. Faman lam yaqul hadha lahum, na yule ambaye unaweza kusema na yeyote ambaye hakulisema hili kwa masahaba, lahum, kuna ambao hamna lahum, iweke hiyo, iko katika nusakha. Falaysa mimman ju'ila lahu al-fai, hawi miongoni mwa yule ambaye imejaliwa kwake yeye fai, kwa maana hapati hiyo alfai. Maneno haya yamenukuliwa kwenye vitabu vingi. Al-Imam Al-Lalakai ameyataja maneno haya, wal Khallal fi sunna na wengineo. Ni maneno yaliyothubutu an al-Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Wal Imam Al-Humaidi rahimahullah amenukuu maneno haya hapa kwa kusema kwamba wamesimuliwa kwa hili na asiyekuwa mmoja kutoka kwa Malik ibn Anas rahimahullahu ta'ala. Tayib, kipengele hiki tutakisoma mara kadhaa kwenye vitabu mbalimbali vya itikadi. Ahlus Sunna wal Jamaa wanakizungumza kipengele hiki cha at-tarahumu ala as-sahaba wat-taradhi anhum wad-du'a lahum. Ni swala la kuomba rahma, kuwaombea masahaba na kuwatakia radhi na kuombea dua. Jambo hili ni katika tabia za waumini wale wa kweli waliokuja baada ya salafu salih, wanaombea radhi ndugu zao waliotangulia. Bali sisi tumekatazwa, tumekemewa vikali kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii hadithi ya Abi Sa'id Al-Khudri ambayo mwaijua, muttafaqun alayhi, la tasubbu ashabi falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, msiwatukane masahaba zangu, kwani hakika mmoja wenu lau akitoa sadaka kwa mfano wa mlima Uhud dhahabu, akatoa sadaka ya dhahabu yenye kiwango cha ukubwa wa mlima Uhud, basi asingeweza kudiriki kibaba tu, ujao wa mkono tu, kibaba ambacho amekitoa mmoja katika masahaba waliotangulia, wala nusu ya kibaba asingeweza kufikia. Tafakari maneno haya wakati yanazungumzwa, alikuwa anaambiwa Khalid ibn al-Walid baada ya kuzozana na Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu ta'ala anhu min as-sabiqin al-awwalin, ni katika masahaba wa mwanzo mwanzo, masahaba waliosilimu mapema, kama vile wanavyoeleza ahlul ilm kwamba as-sabiqun ni wale ambao aslamu qabla sulh al-Hudaybiyah, ni wale waliosilimu kabla ya sulhu al-Hudaybiyah, wale wanazingatiwa ni min as-sabiqin. Wa Abdurrahman bin Auf minhum, lakin Khalid ibn al-Walid radiyallahu ta'ala anhu sahabiyun jalil, lakini alisilimu baada ya hapo, baada sulh madha al-Hudaybiyah. Khalid ibn al-Walid yeye alisilimu baada ya sulh al-Hudaybiyah.
Abdurrahman alimtangulia katika Uislamu. Bali hata ile kauli ambayo inasema kwamba as-sabiqun humul ladhina sallu ila alqiblatayn, waliotangulia ni wale ambao wameswali katika vibula viwili, sallu ila qiblati Masjid al-Aqsa thumma ba'da at-tahwil sallu ila qiblati Masjid al-Haram. Wamediriki swala katika vibula viwili, waliswali kuelekea Masjid al-Aqsa Filistin mwanzo wa Uislamu, mwanzo wa kufaradhisha swala ilikuwa wanaswali Mtume alayhi salam wakielekea Baitul Maqdis, Masjid al-Aqsa Filistin, hararahu Allah wa akhza al-mujrimin min Bani Israil. Baadaye kibla kikageuzwa, wakaambiwa waswali kuelekea Masjid al-Haram Makka. Sasa pana masahaba waliswali kuelekea kule na wakageuka pia kuelekea huku. Hawa wanazingatiwa ni katika as-sabiqun. Wale ambao hawakudiriki ila kibla kimoja wanazingatiwa wale wamechelewa. Kwa kauli zote mbili, hii na hii, Khalid ibn al-Walid ni katika waliochelewa, wa Abdurrahman ibn Auf ni katika waliotangulia, kwa kauli zote mbili. Sasa kiliingia kitu baina yao kama inavyoelezwa katika riwaya na katika tarjama, likamfikia hilo Mtume alayhi salam kwamba Abdurrahman ibn Auf alikerwa na Khalid. Mtume akamwambia, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Hebu fikiria ikiwa kina Khalid wanaambiwa maneno haya na Mtume alayhi salam, wasiwafanyie wale waliowatangulia, fama baluna. Hivyo waonaje sisi watu wa leo vinyangarika huku baada ya kurun tumekuja. Sasa utampata kuna Shia golo, Shia wa Kinyamwezi wa Kipare, hana wasiwasi, anawashambulia masahaba wa Mtume alayhi salam. Abubakari mwizi tu bwana, mwizi tu, sarik. Wizi sio mpaka uibe pesa, kaiba madaraka, hayakuwa ya kwake bwana, madaraka ni Ali kadha, wakamlaani Umar kadha, katili, kampiga binti wa Mtume alayhi salam, kampiga Fatima, uongo tu. Wanawazungumza kwa lugha za dharau kwa matukio ambayo wewe hukubali baba yako anasibishiwe matukio hayo. Wao wanawanasibishia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa sababu tu ya maslahi ya kidunia waliyopata. Ikiwa kina Khalid walikatazwa haya kwa masahaba waliotangulia wa Mtume alayhi salam, fanahnu min babi aula. Kwa hivyo sisi tunawaheshimu masahaba wa Mtume alayhi salam kama anavyoeleza Imam Tahawi katika Tahawiyya, na maneno haya tumeshayasema sana, nuhibbu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sisi ahlus sunna bwana tunawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala nufritu fi hubbi ahadin minhum, na wala hatuchupi mipaka katika kumpenda yeyote katika wao. Wala natabarra'u min ahadin minhum, na wala hatujitengi tukajiweka mbali na yeyote katika wao. Wanubghidhu man yubghidhuhum, bali sisi tunamchukia yule mwenye kuwachukia masahaba. Wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, na kwa isiyokuwa khairi anawataja masahaba. Yeye akiwataja masahaba atawataja kwa ubaya, atatafuta visa na matukio mbalimbali ambayo yanaviashiria pengine vya kutaka kuwakosoa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye atavidanda visa hivyo ili awatie aibu. Wapi kwa wapi sisi na masahaba? As-sahaba tujalie wana baadhi ya makosa, lakin lahum hasanat amthalu aljibal, wana mema bwana mfano wa milima, kiasi ambacho yale makosa yao walioteleza yamemezwa kwenye mema yao. Ndio maana Ahlus Sunna wanasema tunamchukia yule mwenye kuwachukia na kwa isiyokuwa khairi anawataja. Kisha anasema al-Imam Tahawi rahimahullah, wala nadhkuruhum illa bikhairin, na sisi hatuwataji hao masahaba isipokuwa kwa khairi. Wa hubbuhum, na kuwapenda wao, imanun wa ihsanun, basi ndiyo imani na ndiyo wema. Wa bughdhuhum, na kuwachukia wao, ukawa una makasiriko wewe na masahaba, kufrun wa nifaqun Wa tughyan, ndio ukafiri na ndio unafiki na ndio kuchupa mipaka kwenye madhambi. Kwa hivyo Al-Imam Al-Humaydi rahimahullahu ta'ala na yeye ameukitiza msingi huu wa sunna juu ya masahaba kama unavyoelezwa na wengine wengi katika wanawachuoni wa ahli sunnati wal jamaa. Yakfi hadha insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati al-kiram ajma'in, wa jazakumullahu khairan.